Karibu tena kwenye chaneli yetu. Siku ya leo naenda kuelekeza ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza hii banner picha ya YouTube, hii picha ambayo inakuwa kwa nyuma. Kwa leo hatua kwa hatua tunaenda kujifunza. Kitu cha kwanza itabidi uingie katika Chrome au kama una Canva app utaingia hapo. Baada ya hapo utasign in account yako. After hapo basi utaandika, utakuja hapa kwenye template hapo. Baada ya hapo utaandika YouTube banner. Unaiona hii hapa YouTube banner. Kwa uta click hii sehemu. Ukisha click hii sehemu YouTube banner, kwa utasubiria iload. Ikisha load itafunguka kama hivi. Utaziona hapa kuna banner nyingi ambazo watakuwa wamekuletea, ambazo baadhi ya hizi banner ni za kulipia na zingine ni free. Kwa unaweza ukaedit ambayo yenye iko free. Kama haiko free basi itabidi ulipie. Kwa baada ya hapo mimi kama hii nimeipenda nita click hivyo, nitakuja hapa. Nikishakuja hii sehemu basi nitaanza na jina hapa, jina la channel yangu. Basi mimi nitafuta hili jina, nitaandika jina la channel yangu ambayo mimi ndo mmiliki. Kwa nitaandika Information Technology in Swahili. Unaona? Simple tu, utaandika kama hivi Information Tech in Swahili. Kwa utaangalia na jinsi gani yanavyokaa maneno yako, kama yatazidi kama yangu, kama yatakuwa makubwa au madogo, ni wewe sasa kulingana jina la channel yako. Afu after hapa main, hapa chini nitaandika jina lile ambalo ni handle name. Kwa nitaandika ITS.2025 kama hivi. Nikishaandika kama hivi basi nitakuja hii sehemu ya picha. Hii sehemu ya picha basi mimi nitakuwa nishaandaa picha yangu hii hapa. Nita drag hii picha kutoka hapo kwenye File Explorer, basi nitakuja nitaitupia hapa sehemu ambayo ninaandaa hii picha. Basi nitakuja niilengeshe hapa katikati, itaingia yenyewe, itaji size yenyewe, itakaa fresh kama hivi. Kwa mpaka hapo utakuwa umeona sehemu kubwa ambayo unakuwa ume play part kwenye kuitengeneza hii banner. Kwa hapa chini pia kulingana na hii banner jinsi ilivyo, ni wewe sasa unaweza ukaamua haya maneno ukayafuta au ukayaacha kama yalivyo au ukayaongezea. Kwa mfano mimi naweza nikayaongezea, nikaandika Information Technology. Hii inaanza na www.informationtechnology.com. Kwa mimi naweza nikaandika kitu kama hicho kwa hapo chini. Unaona? Kwa nitaandika Information Technology in Swahili kama account yangu jinsi inavyoitwa. Kwa nikiandika kitu kama hicho hapo, basi mpaka hapo hii banner yangu itakuwa imekubali. Kwa ila hii size, kumbuka hii size ni ya kwenye TV. Siku hizi YouTube watu wa mbele wanaangalia mpaka kwenye TV. So kwa mtu anaweza akaingia tu YouTube kwa akaangalia account yako, kwa ili ionekane vizuri kwenye TV itakuwa inabidi iwe na size hii hapa full kabisa. No, kama jinsi inavyoonekana hapa. Okay, hapa natumia kompyuta NPC. Sasa kitu chenye kimenileta leo hapa kukuletea mpaka hii video ni mi pia nimebadilisha banner kwenye hii account yangu ya so kwenye hii channel yangu ya YouTube. Kwa nataka niwaelekeze na nyie, usijaribu kutumia banner zenye ni pro kama hizi, hautaweza kuitumia, haitakubali, itakuwa kama hivi venye mimi nimejaribu hapa. Unaona, kwa labda kama utakuwa na hela ya kulipia basi unaweza ukalipia ili uitumie kama umeipenda zaidi, ila kama hauna hela basi unataka kitu cha free, itabidi ufanye kama mi venye nakuelekeza hapa. Okay, naamini mpaka hapo tumeelewana. Kwa sasa siku ya leo nataka nikawaonyeshe ni kwa namna gani nimetengeneza hii banner yangu ambayo ipo kwenye akaunti yangu kwa sasa. Ukiingia YouTube hapa juu kuna hii profile, alafu kwa juu yake kuna banner, ile banner picha. Okay, mimi nimeipenda hii hapo kwa siku ya leo, ambayo click hapo utakuja hii customization, basi nitaisubiria ifunguke kama hivi. Ikishafunguka basi nitaanza kwa kubadilisha, nitabadilisha hapo maneno, nitaandika maneno ambayo yanapatikana kwenye channel yangu. Unaona, basi nianze kwa kubadilisha ipi hapa. Kuna daily vlogger, alafu kuna Samira Halid sijui. Okay, basi mimi nitaanza na hii hapa kwanza, nitabadilisha hapa.
Hapa niweke jina gani? Nitaweka ITS I dot kaja, nitaandika I dot information, no, niandike information. Ngoja nione basi kwanza kama maneno yatakaa au hayatakaa. Naona haitakubali hapa, basi itabidi nifute niandike maneno mafupi. Ngoja niandike yale mafupi ambayo yanapatikana kwenye channel yangu I dot T dot S dot after luka space hapa itabidi niandike 2025 kama jinsi channel yangu inavyoitwa. Alafu hapa juu ndo itabidi niandike yale maneno marefu, kwa sababu naona hapa ni maneno haya yanaonekana hapa ni mafupi, kwa hapa naweza nikaandika maneno marefu mengi. Okay, kwa kuwa channel yangu jina lake ni kubwa sana, basi itabidi niliandike hapa Information Technology in Swahili. Ila hii ni kulingana na mimi jinsi mimi venye nimependa. Kwa wewe utakavyopenda ndivyo utakavyoandika kwenye channel yako hiyo, jina la channel ambayo wewe unatumia. Unaona, kwa mimi nitaandika Information Technology in Swahili. Naona hapa imezidi. Okay, itabidi nianze kuivuta kwa huku, nitaiscale kwa huku juu, afu itaipunguza tena kama hivi. Afu hii subscribe nitaishusha kwa hapa chini kidogo. Ya, hapa naona imekaa vizuri kidogo, na hii nitaisogeza. Okay. Baada ya hapo basi, ngoja niweke hapa fresh kwanza. Baada ya hapo basi inabidi nitoe hii picha, nitadelete hii picha ambayo ipo hapa mwanzo ambayo ilikuwepo imetengenezwa. Basi nitadrag picha ambayo ili nayo ya kwangu ya channel yangu nitaileta hapa ambapo natumia kudesign. Basi nitaisogeza hapa katikati ambapo picha yenyewe itajicrop, itakaa vizuri kabisa kama jinsi unavyoona hapo. Unaona mpaka hapa picha yetu bana hii imependeza, imekuwa na muonekano mzuri wa kuvutia wa kiteknolojia. Kama wewe ni msanii labda ni mtu wa musician, basi utaangalia pale kuna bana nyingi sana pale za wapishi, za mfanyabiashara, ziko nyingi yani. Kwa ni kulingana na wewe. Basi kama hujazipenda hizi rangi ambazo wao wameweka, basi unaweza ukabadilisha, lakini mimi naona hata nikibadilisha hapa hazikai, kwa bora nikarudisha ile ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Ile naona ndo inapendezea katika bana yangu, ambayo bana yangu hii ina mambo kama ya teknolojia hivyo, jinsi inavyoonekana na channel yangu jinsi inavyohusu. Kwa mimi naona kwa hapa hivi kama nimeridhika nayo kwa mimi. Naona, lakini kwa wewe pia utaangalia kama utaridhika na bana yako ambayo wewe utakuwa unaitengeneza kwa wakati huo. Okay, baada ya hapo basi itakuwa ni muda sasa wa kuidownload hii bana ili niweze kuipakia YouTube. Kitu cha kwanza basi nitaenda, kama nataka kuidownload hii bana, basi nitaenda hii sehemu huku kulia kabisa, kuna sehemu imeandikwa share, utaklik hapo kwenye share. Baada ya hapo utaona hapa chini kabisa kushoto kuna download, utaklik hilo neno download. Usiongeze size, ukiongeza size basi itakuwa ni kulipia. Unaona? Nilijaribu kuongeza size basi nikaletewa mambo ya kulipia, sio free tena. Kwa ikabidi nirudie tena nisiongeze size, afu baada ya hapo i download. Kisha download utaiona kwa hapa chini kulia inaingia kwenye device yangu, kwenye hii PC yangu. Okay? Hivi vitu vyote vinafanyika ukiwa online, hauwezi kufanya ukiwa offline. Nadhani tumeelewana. Okay, kama hii video imekusaidia na umeweza kufika mpaka hapa, hakikisha basi umesubscribe kwenye channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapozipandisha kwenye hii channel. Basi baada ya kui install no kudownload hiyo bana yako, basi hapa una uwezo sasa wa kuipakia YouTube, kwa sababu unapo download hapa kunakuwa na size kila kitu, ni bana inakuwa ni ya kufika tu na kuweka, ndivyo alivyorahisisha. Kwa mimi nikienda hapa kwenye YouTube channel yangu, basi mimi nitaweza kuipakia. Bye bye, basi tukutane katika video zingine. Naamini tumeelewana mpaka kufika hapa. Hakikisha tu umesubscribe kwenye channel hii. Bye.